Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo mwenzangu niweze kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba, wameamua kuweka wazi sasa siku maalum ambayo wataweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika kikosi, lakini pia wale ambao wanaachana nao rasmi sasa katika msimu wa mwaka 2022 2023. Mwenyekiti wa bodi ameweza kuzungumzia hilo, lakini pia msemaji Ahmed Ali naye pia ameweza kuzungumzia swala zima la usajili ambao unaendelea. Na hapa pia mtazamaji wa Zoomer Online TV niko na baadhi ya wale wachezaji ambao tayari Simba Sports Club wameweza kumalizana nao, kilichobaki ni wao tu kuhakikisha kwamba wameweza kutangazwa. Niko pia na habari inayomhusisha Luis Jose Miquissone, mchezaji huyu ambaye alikuwa akihudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na baadaye kutimkia Al Ahly, na sasa niko na taarifa yake. Sasa ni kipi ambacho anakwenda kukifanya Jose Luis Miquissone? Karibu sana, lakini nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele ili kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na uendelee kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapotufikia. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo ili kuhakikisha pia unajiunga ama unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Endelea pia kutuma komenti yako. Nitakuwa nasoma komenti za wadau wetu mbalimbali moja kwa moja, ikiwemo komenti yako wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Ukituma tu nami nitakuwa naisoma bila hiana yoyote. Basi tuanze na taarifa hii ambayo inahusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi na usajili ambao tayari wao wanaeleza kwamba wamekwisha kuufanya, na ni lini watakuja kutambulisha rasmi sasa ama wataanza kuwatangaza wale wachezaji ambao wamewasajili ikiwa ni wapya, lakini pia wale ambao wataachana na kikosi hii. Kupitia ukurasa wake Ahmed Ali ameweza kuandika, ama msemaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kuandika sasa rasmi, akaandika na mnukuu, anasema tumeshamaliza kukisuka kikosi chetu, wote tuliowahitaji wapo kwenye makaratasi yetu, muda si muda tutaanza kushusha vyuma. Al Ahly, Raja, Mamelodi, Mazembe pamoja na Zamalek wanasubiri kwa hamu kuona tumesajili nani, maana tutakutana nao kwenye makundi ya Champions League inshallah. Mashabiki wa Simba kuleni Sabasaba. Hii ilikuwa ni siku ya jana. Kwa amani kuleni Idi vizuri, mwenye kuchinja na achinje, na baada ya hapo mtafurahi. Ameweza kuzungumza hivyo meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Ahmed Ali, ambapo ameweza kuambia wadau wa Simba watulie kuhusiana na swala zima la usajili ambao utafanyika hivi karibuni. Lakini imeripotiwa kwamba tayari Simba imeweza kufikia na makubaliano ya kumsajili mlinzi Hervé Ngomo kwa mkataba wa miaka 3. Huyu ni mchezaji anayetokea katika klabu ya Coton Sports FC ya nchini Cameroon. Ngomo ana miaka 26, ni raia wa Cameroon ambaye anakuja kama mbadala wa moja kwa moja wa Pascal Wawa aliyeachana na Wekundu wa Msimbazi wiki ama siku chache ambazo zimeweza kupita. Sasa kuhusiana na swala zima hilo la usajili na ile siku msemaji huyo hakuweza kuweka wazi, lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Abdallah ama Try Again ameweza kusema baada ya kupoteza makombe yote ya msimu huu, sasa wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao na kikosi chao kitakuwa bora zaidi kulingana na usajili bora. Wanasema ni usajili bora waliowahi kuufanya ama ambao wameufanya wakati huu katika dirisha kubwa la usajili. Try Again amesema jambo la kwanza walichukua ripoti ya kocha wao aliyeondoka Pablo Franco pamoja na mawazo ya baadhi ya viongozi wenye uweledi ama uelewa wa masuala ya kiufundi, kisha wakaenda sokoni kutafuta wachezaji wa maana. Amesema msimu uliopita walisajili wachezaji wengi kwenye dirisha kubwa, ila kuna wengine hawakuwa katika viwango bora, lakini msimu ujao hilo halitotokea tena kutokana na vigezo vya kiufundi ambavyo wameweza kuvizingatia. Namnukuu, wanasema yale mapungufu yaliyoonekana msimu uliopita hadi tukashindwa kufanya vizuri na kushindwa kutimiza malengo yetu hasa mashindano ya ndani msimu ujao, sidhani kama tunaweza kukutana nayo. Ameweza kuzungumza hivyo Try Again, lakini akaendelea kusema tumekuwa kimya katika usajili kutokana na utulivu na kutatua na kutafuta wachezaji wazuri na wenye uwezo ambao Tumewafuatilia kwa muda mrefu kama Moses Phiri ili kuongeza makali msimu ujao. Niwahakikishie mashabiki wetu watulie, msimu ujao tutakuwa na timu nzuri kutokana na usajili wetu tuliofanya msimu huu pamoja na wale wachezaji ambao tutabaki nao kikosini. Wakati huu tuendelea kufanya mambo mengine ya kiufundi kwa ajili ya msimu ujao ikiwemo usajili, huku tukimuhusisha kocha mpya Zoran Maki ambaye amekuwa akitoa mchango wake wa mawazo. Kocha mpya wa Simba Mark, mwisho kunukuu. Kocha mpya wa Simba Mark, wachezaji wapya na wale waliomaliza msimu wa kikosi hicho wapo kwenye mipango ya msimu ujao, wanatakiwa kuwa Dar es Salaam Julai 13, kwani kati ya Julai 14 au 15 wataondoka nchini kwenda kwenye moja ya nchi iliyokuwa na asili ya Kiarabu Afrika kwa ajili ya kambi ama pre-season. Hivyo tunachojua ni kwamba wanaenda rasmi sasa pale Misri kwa ajili ya kuweza kujinoa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini nyota ambao bado hawajatangaza mpaka sasa ni Vincent Akpan, Augustine Okrah, Habib Kyombo, Sesta Lobi Manzoki na Soro Kapama pamoja na Afiri Firi ambaye tayari amekwisha kutangazwa rasmi sasa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hivyo makubwa yanategemewa tarehe 14 ama 15, wakati ambapo klabu hiyo 13, 14 au 15, ambapo klabu hiyo itakuwa inajiandaa sasa rasmi kwenda Misri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaanza pre-season, maandalizi kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini pia nikujuze mtazamaji wa Zoomer Online TV kuhusiana na ishu nzima ya Jose Luis Miquissone, mchezaji ambaye aliwahi kukipiga ama aliwahi kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tayari inaonekana kwamba klabu ya Simba ipo kwenye wakati mzuri wa kuweza kumrudisha kikosini mshambuliaji huyo ama kiungo mshambuliaji huyo raia wa Msumbiji Luis Jose Miquissone kutoka Al Ahly ya Misri kutokana na kutokukubalika tokea msimu wa mwaka 2021 2022 pale tu kocha alipokuwa hamtumii mchezaji huyo vilivyo. Inaonekana kwamba Simba sasa ina mpango wa kuweza kumrejesha rasmi Jose Luis Miquissone ili aendelee kutumikia ama kutumikia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Wakati huo Meddie Kagere, mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huenda rasmi sasa akaachana na klabu hiyo kutokana na umri, kitu ambacho wengi wameona si sahihi kutokana na kwamba msimu huu Kagere hakufanya vizuri, hivyo kuchangia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutoweza kufanikiwa kutoa kombe lolote kwa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Baadhi ya wadau wamekuwa na maoni tofauti, wengine wamesema bado Meddie Kagere kiwango chake ni kikubwa, hivyo anapaswa kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba, lakini wengine wakamtuhumu na kusema kwamba huenda umri unachangia mchezaji huyo kutokufanya vizuri zaidi. Hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unapata habari zote za michezo pamoja na zile za kiburudani. Ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo unayo, alafu utakuwa unapata taarifa zetu ambazo tunaziweka kila zinapotufikia. Tuma komenti yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja. Nikushukuru sana kwa utazamaji wako, asante, endelea kuwa na wakati mwema.